Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama salatan tukhrijuni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimuni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala taufimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu at-ta'alluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkiri wa nafwa wal intifa wa fawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawasal bibaraka nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa natawasal bibarakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ محمد بن الشيخ أيوب nafana Allahu bihima amin. Tunaendelea na ilmu alfiqhi, Kitabu Fat-Hul Karib, Faslun, kwangu mimi ni ukurasa wa 44. Faslun fi ma la yasihu nikahu illa bihi. Hii ni fasli katika mambo ambayo haitasihi ndoa ila iambatane na mambo hayo. Juzi tulizungumza wanaofaa kuolewa. Sasa leo huwezi oa mpaka apatikane hayo, apatikane walii, sijui mashahidi wa hakadha. Faslun, hii ni faslu fima, katika kuelezea mambo ambayo la yasihu nikahu, haitasihi ndoa ila bihi, ila pamoja na mambo hayo. Wala yasihu aqdu nikahi illa biwaliyi, wala haitasihi kufunga ndoa ila pamoja na wali. Wala yasihu, wala kutaswihi aqdu nikahi, kufunga ndoa illa biwalii, ila pamoja na kupatikana wali. Tuelewana? Nimetamani kitu kimoja, na huu wali una matatizo ambayo yanajitokeza sana zama hizi. Waliyu mujbir, umeelewa, ni babu na baba tu. Baba akiwa hayupo anakuja babu mzaa baba, ndo waliyu mujbir. Maana kuitwa mujbir, mujbiru anaweza kulazimisha, lakini makaka sasa hivi ndio wajifanya wao ndo mujbirina, umeelewa? Hakuna nafasi hiyo, umeelewa? Wali ikiwa ni kaka kuja chini, mwatakiwa lazima mpate ridhaa ya yule mke, mwanaelewa? Lakini nyinyi makaka mna tabu nyinyi huko majumbani mwenu, umeelewa? Wali akiwa ni kaka na kwenda chini, sijui mtoto ami, mtoto wa ami, wote wanatakiwa ridhaa ya yule mke wanataka kumuozesha. Lakini babu na baba wao wataangalia sifa za yule mume, ikiwa ndizo, umeelewa, wanamuozesha. Si mwanaelewa? Lakini kwa hiyo hizi ngazi za uwalii zinawatatiza watu. Mtu kakake baba mmoja mama mmoja, si ndio nafasi ya babake hiyo? Hapana, ana nafasi, ni walii kweli, lakini hana nguvu katika ijibari, hakuna. Tumeelewana? Lakini la yasihu akidu nikah, ndo hapo Hakutaswihi kufunga ndoa ila biwalii, alafu awe ni adilin, mwadilifu. Huyo wali awe ni mwadilifu. Wa fi baadhi nusakhi biwaliyin dhakarin, kwa wali aliye mwanamume. Sawa. Wa huwa, hiyo kutaja mwanamume ni ihtirazu anil untha, ni kujilinda na walii mwanamke. Hakuna walii mwanamke, tumeelewana? Lakini walii lazima awe ni mwanamume. Ihtirazu anil untha fa inaha la tuzawiju nafsaha wala ghairaha, mwanamke hawezi kuozesha nafsi yake wala kumuozesha mwenziwe. Sawa. Wala sihu akidu nikahi aidha, wala hakutasi kufunga ndoa vile vile, illa bihudhuri shahidai adilin, mashahidi wawili waadilifu. Hakuna ndoa ya wewe peke yako na huyo mke tu mwoana huko. Utafute mashahidi wawili waadilifu, umeelewa, wahudhurie hilo jambo. Wadhakara almusannifu, ametaja musannifu, ametaja shartu kullin, Ametaja sharti kulli min alwalii washahidi, ndio washahidaini. Wa dhakara almusannifu, ametaja musanifu shartu wa kulli, sharti ya kila mmoja, min alwalii washahidaini, inayotokana na walii na mashahidi wawili, fi kaulihi, katika kusema kwake akasemaje? Wayaftakiru alwaliyu washahidani, atahitajia huyo walii na mashahidi wawili, atahitajia ila nia, ila sita sharaitu, Atahitajia sharti sita. Kuna sharti sita wawe wanazo. Kwanza ni waume, tumeitaja ya ume kule, kisha ana akili, kisha ni waungwana, kisha ili mradi zinakuja zote utaziona hapo. Kwanza al-awwal al-islam, wewe wali uwe ni Muislamu. Fala yakunu waliyu lmar'ati kafira, hawezi kuwa walii wa mwanamke ni kafiri, hakuna hivyo. Ila fima, ila katika ambayo yastathinihi lmusanifu ba'du, atayavua musanifu baadaye kidogo hapo chini mlango huu kuna masala yanakuja hayo, umeelewa? Al-awwalu, sharti ya kwanza ya walii na shahid, alislamu, ni Muislamu, Muislamu mwenye kuswali swala tano. Fala yakunu waliyu lmar'ati, hata kuwa walii wa mwanamke kafira ni kafiri, ila fima, ila katika masala ambayo yastathnihi lmusanifu, atayavua musanifu, yataepukana na nafi hii hapo bado mbele kidogo hapo. Wathani albulughu, sharti ya pili kabalehe, kama bado ni kijitoto kidogo hakiwezi kuozesha. Fala yakunu waliyu lmar'ati saghira, hawezi kuwa walii wa mwanamke ni mtoto mdogo, hata kama ndo baba yake. Atazaaje bila kubalehe? Roba azaliwe. Mwanaelewa? Lakini inawezekana kuzaliliwa, kupo kuzaliliwa kisheria, umeelewa? Na mwana akawa ni wako, upo na wala hukumtia wewe, yawezekana hivyo. Mkeo akiziniwa ndani ya ndoa yako, umeelewa? Yule mwana ni wako, atakuwa utamuona si wako, utamuona uchama na uchungu, lakini kisheria ni wako wewe mwenye ndoa, wewe ndio uliomfunga mke huyo. Akidi ni kule kufungiana naye, tumeelewana? Lakini wewe ndio uliofungiana naye ndoa. Huwa kuja kwenye zafa akajifanyia ufundi akakufanya visa, mtajua na wenyewe visa vyenu, tuelewana? Kwa kama kuna kijitoto akija balehe kikaoa huko kikazaliliwa mwana, basi kitakuwa ni wali. Haiwezi kuwa ni wali, manake bado akija balehe kilijitia ufundi tu. Sawa, tumetoa mfano tu. Albulughu, kubalehe. Fala yakunu waliyu lmar'ati saghira, hata kuwa wali wa mwanamke ni mwana mdogo. Wathalithu alakilu, je, ana akili? Sio tahira afu ni wali. Fala yakunu waliyu lmar'ati majnuna, hata kuwa wali wa mwanamke ni mwenda wazimu. Sawa. Sawaun, ni mamoja wenda wazimu, atubaka jununuhu awinkatwa, ni mamoja ulitopokwa, yani alipona wazimu huo, awinka, yani uliendelea, umeelewa? Uliendelea wazimu huo, awinkatwa, au ulitindika huo wazimu. Atubaka ulifidikia, yani ulifidikiza au kufidikia ukaendelea kuwepo. Awinkatwa au ulikatika. Mara kuna wengine mwezi huu ni mzima, mwezi huu netuwekiana, twaelewana. Lakini warabiu alhurriya, ni uungwana. Fala yakunu lwaliyu abida, haiwezekani kuwa wali awe ni mtumwa. Fi ijabi nika, katika kuikubali ndoa hakutakiwi hivyo. Wajuzu, kuna juzu kwa huyo mtumwa an yakuna kabilan fi nikahi, meelewa? Shimenelewa. Lakini warabiu alhurriya, sawa, ni uungwana. Fala yakunu lwaliyu lmar'ati, hataki kuwa wali wa mwanamke, meelewa vizuri. Abida ni mtumwa. Fi ijabi nika, katika kuijibu ndoa, nimekubali, manaelewa. Lakini mwanangu aolewe na fulani, haruhusiwi.
Lakini wayajuzu, kuna juzu an yakuna kabila, ni mwenye kukubali fi nikahi, katika kuikubali hiyo ndoa ya dada yake. Ah, olewe dadangu, hakuna neno hilo, sawa, si mwelewa. Lakini walkhamisu adhukura, ni uume. Fala takunu almar'atu walkhuntha waliyaini, hawatakuwa mwanamke na khuntha ni mawali. Alkhamisu adhukura, ni uume. Fala takunu almar'atu walkhuntha waliyaini, hatokuwa, maelewa, mwanamke na khuntha ni mawalie. Wasadisu aladala, uadilifu. Fala yakunu alwaliyu, hata kuwa walii fasika ni fasiki, haitakani awe ni mwenye mambo mazuri, mwenye kukubali twaa, mwenye kuchukia maasi. Sharti hii pia inadharauliwa, inachukuliwa ni kitu kidogo cha kawaida, lakini kitu cha msingi sana. Umeelewa? Mwanaelewa? Lakini asadisu aladala, uadilifu. Fala yakunu alwaliyu, hata kuwa walii fasika ni fasiki. Wastathna almusannif, amevua musannifu hapa min dhalika, kutoka kwenye hiyo ya sita, ma tadhamanahu, yale ambayo yanakusanya au yanalikusanya hilo. Kauluhu, hiyo kauli yake ndio inakusanya. Ma tadhamanahu kauluhu, yale ambayo yanakusanywa na kauli yake musannif, ila annahu, isipokuwa mambo yalivyo, la yaftakiru nikahu dhimiya, haihitaji ndoa ya dhimii ila islami lwalii. Umeelewa? Kama ni dhimii, sio lazima walii wake awe ni Muislamu. Wala yaftakiru nikahul amati, wala haihitaji ndoa ya mwanamke mjakazi, haihitaji la adalati sayidi, uadilifu wa bwana. Manake mjakazi ni mtumwa. Sasa mali bwana eti mjakazi mtumwa ni mali. Sasa haihitaji mali iwe ina tahakumi kwa bwana hata siku moja. Mwanaelewa? Ndio maana mtumwa huyo sayidi yake akiwa ni mlevi ni mwehu, atamuozesha tu, maana ni mali ya watu, ili nunuliwa, yamilikiwa. Si mwanaelewa? Lakini fajuzu, kutajuzu kaunuhu fasikan, kuwa ni fasiki hasa. Maelewa? Wajamiu ma sabaka fil walii, nafikiri tuko pamoja na yote yalotangulia katika walii, basi yumtabaru, yatazingatiwa fi shahida inikahi, katika mashahidi wawili wa ndoa. Wajamiu ma sabaka, na yote yalotangulia fil walii, yumtabaru, yatazingatiwa fi shahida inikah, katika mashahidi wawili wa ndoa. Wa amma al-ama, na ama kipofu, fala yukdahu, hatiwi ila fil wilayati, katika uwalii, fil aswahi, tuendapo na kauli aswahi, kipofu aweza kawa walii, hana neno. Tuelewana? Wa aula alwalai, na bora ya mawalii au bora ya uwalii, aula alulati, Wa aula alulati, na bora ya mawalii, ai hakul aulia, haki ya mawalii, bitazwiji, ya kuozesha. Kwanza ni alabu, kwanza ni baba aliyomzaa huyo mke, umeelewa? Thumma aljaddu abul abi, kesha babu baba yake baba. Thumma abuhu, kesha na baba yake pia. Wahakadha, na hee kama hivyo. Wayukdamu, atatangulizwa al-akrabu min al-ajdadi alal abadi. Wayukdamu, watatangulizwa sawa, al-akrabu, walio karibu, min al-ajdadi, katika mababu, alal abadi, kuliko waliokuwa mbali. Sawa, kama babu yake mzaa baba yake yupo, huyu ndo akrabu. Tuelewana? Sio babu mzaa baba baba baba, tutaangalia huyu wa karibu. Jamani, si mwanaelewa? Lakini thumma al-akhu, kisha anakuja kaka, lil abi wal ummi, baba mmoja mama mmoja. Walau abara bishakiki, lau angelielezea kwa shakiki, umeelewa? Lakana ahdhar, ingekuwa ni akhdhar, iko karibu zaidi au iko wazi zaidi. Naam.
Kwa swali aksar.
Akhsaru, ingekuwa imepepetwa zaidi au imefupilizwa zaidi. Lakana akhsar, ingekuwa imefupilizwa zaidi au imepepetwa zaidi. Thumma al-akhu lil-abi, kisha ni kaka wa baba mmoja na baba. Thumma ibnu al-akhi lil-abi wa ummi, kisha ni mtoto wa kaka baba mmoja mama mmoja na marehemu baba. Wa insafala, wajapo kwenda chini hata mjukuu waendelee huko. Thumma ibnu al-akhi lil-abi, kisha mtoto wa kaka lakini baba mmoja na marehemu baba. Wa insafala, ajapo kwenda chini ya mtoto hata mwanawe mjukuu pia atamwozesha bibi yake. Thumma al-amu, kisha ami. Ami ni baba mdogo au baba mkubwa. Ashakiku. Thumma al-amu lil-abi, kisha anakuja ami wa baba mmoja tu na marehemu baba. Thumma ibnuhu, kisha mtoto wa ami, ai ibnu kulli minhuma, mtoto wa kila mmoja, ami shakiki au ami lil-abi. Twaelewana? Lakini wa insafala, ajapo kwenda chini huyo mtoto, sawa. Ala hadha tartib, tutakwenda juu ya utaratibu huo. Fayukdamu ibnu al-ammi shakik, atatangulizwa mtoto wa ami wa baba mmoja mama mmoja na marehemu baba, ala ibni al-ammi lil-abi, kuliko mtoto wa ami wa baba mmoja na marehemu baba. Tuko pamoja eh? Twende. Wa in udimat al-asabatu minan nasab, na endapo watakosekana. Wa in udimat, fa idha udimat, pindi watakapokosekana, al asabatu maasaba minan nasabu wa nasabu, falmaula almutiku, ni bwana aliyeacha huru. Falmaula almutiku, ni bwana aliyewahi kuacha huru huko nyuma, yeye ndo atafanya kazi hiyo. Tuelewana? Lakini adhakaru akiwa ni mwanamume, lakini so mwanamke, maana bibi pia za akamiliki na akaacha huru, si ndivyo? Lakini bibi haingii kwenye walii, maana kishatolewa kwenye zile sharti za walii, sawa. Thumma asabatuhu, kisha maasaba wa huyu maula almutiki, bwana aliacha huru, ala tartibi lirthi, juu ya utaratibu wa kurithi. Ala tartibi lirthi, juu ya taratibu za kurithi. Ama almuwalatu maulatu lmutika, ama hawa mabwana walioacha huru, idha kanat hayya, huyu maulatu ndio bwana alioacha huru, idha kanat hayya, ikiwa yuko hai, lakini sio bwana, ni bibi, yani wautaja bwana kwa sababu maana ndio matamshi yanavyokuwa yanatabu, maelewa. Maulatul mutika, bibi, yani bibi bwana, sio bibi wa kuzaliwa na mama, maelewa. Bibi bwana, bibi wa chewa, alokuwa na mtumwa wake wa mwanamke, alafu maskini ikawa yuko hai, mwanaelewa. Fayuzawiju aqiqataha, atamuozesha, maelewa, yule aliyomwacha huru. Man yuzawiju lmutika, yule ambaye anaweza kumuozesha yule bibi bwana, yule mutika yule, umeelewa, ndio atakaye kuja kumuozesha nani? Mtumwa wa huyu mutika. Sawa. Mwanamke alimiliki mtumwa, kabla haja kufa mtumwa yule akapata mume atakaolewe na akakubali kumuozesha. Sasa mwanamke hawezi kuwa walii, atakachokifanya ni nini? Huyu mwanamke sasa, bwana huyu, umeelewa, mwanamke bwana ndio tusema bibi, umeelewa, atarudi kwa yule walii wake yeye, yeye ndo aje muozesha huyu mtumwa wa nani? Wa huyu mutika. Tumeelewana? Lakini ndio inavyokuwa bitartibi sabiki, kwa taratibu zilizotangulia, fi auliyai nasabi, katika mawalii wa nasabu. Sawa. Fa idha matatil mutika, atakapokufa sa huyu bibi bwana huyu alokuwa na mtumwa wake, zawaja atikataha, atamuozesha atikataha huyu huru anayemwacha huru mtumwa wake, man, yule ambaye lahul walau, ana yeye utawala, alalmutika, juu ya yule mutika. Manake yule mutika si ni mtu, lazima ana mali zake na yeye, maelewa, ndio yule alikuja akamuozesha. Sasa wale mawali waliobakia Waliomtawalia yule mutika ndo watoka kuja kumwozesha nani? Huyu mtumwa. Si mwanaelewa? Lakini thumma ibnuhu, kesha sasa wanakuja wanawe. Maana kama ni baba yake kafa, babu yake kafa, kaka zake hawapo, maami zake hawapo, matoto wa maami zake hawapo, sasa watakuja wanawe alowazaa yeye mwenyewe mutika. Thumma ibnu ibnihi, kesha mtoto wa kiume aliozaliwa na mwanawe, yani mjukuu wake wa kiume aliozaliwa na mwanawe wa kiume. Thumma alhakimu, kisha atakuja kumuozesha hakimu. Na hii hakimu ndo wanaingia nyote nyima walimu, si mwaingia mashehe, maimamu, nyote mmahakimu sasa hivi nyinyi. Mwanaelewa? Thumma alhakim yuzawiju, ataozesha inda fakidil awliyai minan nasabi wal walai, zamani za kukosekana walii wa kinasabu, walwalai na walii wa walai, wale wa utawala. Tumeelewana mashekhe? Twende. Thumma sharaa almusannifu, kisha ameingilia musannifu. Thumma sharaa almusannifu, kisha ameingia musannifu fi bayani alkhitba, katika kuweka wazi namna ya kuposa. Watu waposaje? Kuna kuposa na kurusa, vitu viwili tofauti hivi, umeelewa? Sasa usije ukarusa ukaona umeposa. Unakuposa. Bikasri lkhai wa hiya iltimasu lkhatibi, ni kutafuta tafuta kwa ule mposaji, minal maghtubati, akitafuta kwa huyo mafuli mwanamke, maghtubati mwenye kuposwa, maghtubati nikai, anayeposwa wa ndoa, mwanaelewa? Faqala, akasema Shekhe musanifu ndo anaelezea, wala yajuzu, akujuzu, mmenelewa kiyo ibara? Wala kujuzu an yusariha, akujuzu kuweka wazi, bihitbati mutada, kumposa mwanamke aliyo ndani ya eda ni haramu, ni makosa, ni dhambi. Yule yuko kwenye eda, umeelewa? Ida ya kufiwa, ida ya kuachwa, maana bado anamaliza yale yalompita huku nyuma, wewe ndamposa wazi wazi, ni makosa. Na posa jamani, sio hela. Posa ni yale maneno, wewe bwana, mimi nataka nikuoe, wasemaje ndugu yangu? Umeelewa? Ile ndiyo posa. Zile hela ni maneno mengine, wanaelewa. Lakini kwa kisa watu wameleta posa, sio wameleta mahari. Posa ni maneno, na ndio maana posa yawezekana hata mwanamke kumposa mwanamume, si mwaelewa? Lakini posa mwanamke pia ana jaizi ya kisheria kumposa nani? Kumposa mume, kama ilivyokuwa Bi Khadija na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahu kijana kananifaa, bwana kijana ye nioe. Kijana akaenda akafikiria, akaona basi jambo lafaa, umeelewa? Sasa yeye sasa ndo akapeleka nini? Mahari na khitba, ambayo ndio hiyo hutuba. Sasa wazazi wake wakazungumza, ndio hutuba ya kwanza ya kisheria katika Uislamu. Tuelewana? Lakini kwa wala yajuzu akujuzu an yusariha, kuiweka wazi, bihitbati, iyo posa mutada ya mwanamke aliyokuwa ndani ya eda, an wafati ya kufiwa au talaki, sawa tena bain, alioachwa talaka bain, au rajii au talaka rajii. Watasirihu, na kuweka wazi, ma ni kule ambako yaqta'u biraghabati fi nikahi, kutakata kupendekesha katika kuoa wazi wazi, wala uoni haya, wasema kama unandize mkono wa tembo hapo sokoni. Kakaulihi, kama kauli yake lilmutada, kumwambia mwanamke ambaye yuko ndani ya eda, umeelewa? Akamwambia uridu nikahaka, nataka kukuoa. Sasa ujue ni wa mwenzako huyo, tuelewana. Lakini kama talaka rajii, talaka rajii bado katika hukumu ya uke, wewe wasema wataka umuoe, itakuwaje maneno hayo? Shimeelewa? Lakini haifai jamani, mashehe, fanyeni subra mpaka amalize umuhula wa mwenzio, na wewe ndo utaenda. Twaelewana? Lakini watasrihu, na huko kuweka wazi, maani kule ambako yaqta'u, kutakata, biraghbati, kupenda au kutaka, fi nikahi, katika ndoa, kakaulihi lilmutada, kama kusema kwake kumwambia mwanamke aliye kwenye eda, uridu nikahaki, nataka kukuoa. Wajuzu, kutajuzu, ila mtakun lmutada, ikiwa mwanamke hayuko katika eda, antwalaki rajii, twalaka rajia, yuko katika eda ya talaka bain. Talaka bain ni zile tatu, maana kishatindika yule harudi tena kwa mume huyu, sawa. Basi kuna juzu, kuna maneno weza kwaitwa kuembeza embeza, an yaridha laha, kumwembezea mke yule, bil khitbati, kumposa, wayunkiaha, alafu akaja akamuoa, baada nkidai iddatiha, baada ya kukumalizika eda yake. Kuna juzu kisheria. Wewe namwamkia pale, mashallah, dada bado mdogo bwana, usinyongeke dada, wewe bado mdogo sana bwana, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia wewe utaolewa. Ukaja maneno ni mdogo tu, mdogo tu, na nguvu tu, si kumbe una yako mazogolo. Tuelewana? Lakini wataridh, na uko kuembeza, ma ni yale maneno ambayo la yaqta'u birraghba, hakutindi kupenda finika katika ndoa, bali yahtamilha, kutamzanisha zanisha, kutazanisha zanisha nini, kutazanisha hiyo khitba kwamba huwa ataka kunioa nini, mbona maneno ni haya, au si hata simuelewi ukaka, kila akija maneno yake, wewe bado wewe mdogo, bado una nguvu, bado si mzuri, mimi sielewi maneno haya. Haya, lakini ndo tabia yake mzee, apenda kutania tania, kumbe mzee atanii bwana, yuko serious. Tuelewana, lakini usije ukasema waziwazi, itakuwa hatari eh? Kakauli lkhatibi, kama neno ya huyo mposaji, lilmar'at, amwambia mwanamke, rubba raghibin fika, huenda yuko mwenye kukutaka, yuko mwenye kukupenda. Maneno ni hayo, kila ukienda ukamkia hapo kijumbani, maneno ni hayo, umeelewa? Rubba raghibin fika, huenda yupo mwenye kukutaka, yupo mwenye kukupenda, hebu tulia bwana, usiliele sana. Amal mar'atul khaliya, ama mwanamke ambaye yuko peke yake, hana mume, hayuko kwenye ndoa, ni jandaeka tu, sawa. Ni khaliya min mawani'i nikah, ni mwenye kuepukana na vizuizi vya ndoa, twaelewana. Lakini wa an khitbati sabika, na ni mwenye kuepukana na posa iliyotangulia. Fajuzu khitbatuha, kuna juzu kumposa taridhan wa tasriha, kwa kumwembeza na wazi wazi, e bwana, wewe uza maandazi, lakini jua mimi najiandaa nitakuja kukuoa. Hiyo hakuna neno, umeelewa? Hiyo hakuna tatizo, ushamjua hana mume huyu, hayuko kwenye eda, umeelewa? Mwambie wazi wazi, kama unavyoliambia gunia la mtama, wewe nakununua, na yeye mwambie wewe nitakuoa wewe, sawa. Anisau ala dharbain, wanawake wako juu ya namna mbili. Anisau ala dharbain, wanawake wako juu ya namna mbili. Kuna thayibatu wa abkar, kuna mathayib makonkodi, umeelewa? Wa abkar, na hao wadogo, umeelewa? Wathayibu, na thayibu manzalat bikratuha, ni ule ambaye imeondoka bikira yake, biwati halali, kwa wati wa halali au haramu, au wa haramu wa kuwahiwahi, umeelewa? Walbikru aksuha, na ubikira ni kinyume cha huyo. Wathayib, mwanamke thayibu, sio kwamba thayibu lazima awe ni mtu mzima wa miaka 50 40. Huyo wa miaka 18, lakini kafanya haraka, kina moldia manza, kashikwa huko, umeelewa? Huyo tayari ni thayibu, hata kama ana miaka 7, tuelewana. Lakini imetoka bikira, basi si bikira tena. Walbikiru yajuzu lilabi waljadi. Muona sasa hapo kule nilikuanza kuambia, na huyu bikira kuna juzu kwa baba na babu peke yao, sio mtu mwingine. Kuna juzu ijibaruha, kumlazimisha mwanamke huyu bikira, mwanaelewa? Walbikru yajuzu lilabi waljadi inda adami labi asla, zamani za kukosekana babu kabisa, umeelewa? Babu anakaa pale, au adami ahliyati, au yule baba yupo lakini sio ahli. Sasa kuna sheria zimemkosa katika zile sharti zetu tulizozitaja za walii, yule baba yupo lakini katoka zile sheria, roba ni fasiki, Jilevi, umeelewa? Inabidi babu ashuke pale, maana babu ana nafasi, umeelewa? Babu yule mwanawe ni mali yake na huyu mjukuu wake mali yake, mali ya mali yake, utamweleza nini babu? Sasa atabidi ajasimamie ndoa ya mjukuu wake, maana baba siye ashinda baa mkabaa mwenyewe huko. Tuelewana lakini eh? Hawa wanajuzu ijbaruha, kumlazimisha ailbikiru, mwanamke bikira linikahi, juu ya kuolewa. Inwajadat, endapo zitapatikana shurutul ijbari, zitapatikana sharti za huko kulazimisha, lazima zipatikane. Kwanza bikauni zauja, kwa kuwa huyo mke mnelazimisha kuolewa ni ghaira mautua, hajaingiliwa, bikubulin, tupu ya mbele, hajawahi kuingiliwa. Umeelewa? Jambo ambalo ni gumu kwa zama hizi, utamjuaje? Lakini zamani mabibi wamchungulia bwana, wachungua wakaangalia, vipi hii kitumbua hiki, akijaletewa tabu hiki eh. Umeelewa? Siku hizi watu wafanye ambao watu wameendelea sana, lakini na alikuwa pia si mubaha kisheria. Umeelewa? Wa antuzawija bikufuin bimahari mithliha, na pia amuozeshe kwanza kifano chake, alafu na mahari mfano wake. Maharul mithli nafikiri mwajua anachukuliwa kwa mashangazi au mama wadogo, sawa. Bimnakidil baladi, katika pesa za mji, sawa. Wameleka. Wathayibu la yajuzu, na thayibu hakujuzu liwalijiha tazwijaha, kumuozesha, ila baada bulughiha wa idhniha, ila baada ya kubaleghe na atoe idhini yeye mwenyewe, nutqan, kwa kutamka, la sukuta, si kunyamaza kimya. Huyu bikira akinyamaza kimya ndo kakubali. E bwana, wewe takuozesha bwana, wamjua yule ustadhi bwana, yule kazeeka zeeka hivi, kakonda konda siku hizi na majidevu devu hivi, takuozesha. Kapiga kimya ndo kataka hivyo, ana neno. Lakini thayibu lazima aseme, mzee Kibwana, ha, kwa kazi gani babu yule? Simtaki yule. Ah, basi bishe. Ah, mzee Kibwana mtaka pata ustadhi kama yule, mashallah, alhamdulillah, mimi kwa kheri kwangu hiyo. Mbona ule upande mwingine ukucheka, wacheka huu tu. Tuelewana lakini eh? Wathayibu, na thayibu la juzu liwalijiha, akutajuzu kwa walii wake, tazwijaha, kumuozesha, sawa, ila baada bulughiha, ila baada ya kubalehe huyo thayibu, sawa, wa idhniha, na idhini yake, nutqan, kwa kuitamka, la sukuta, si kwa kunyamaza kimya. Insha Allah jioni tutaendelea hapo insha Allah. Wallahu alam bisawab, walhamdulillahi rabbil alamin.